Mdefine mwanamke wako kwa namna ambavyo sisi tukimjua Pemba Boy miaka miwili nyuma iliyopita alikuwa anaonekana kama ni kiwembe kikali ambacho kinakata wakati wote. Amekubadilisha kwa namna gani mpaka hivi sasa?
Mke wangu bwana, nampa namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Kapambana sana mke wangu. Yaani kila mtu anajua, kila mtu anampa big up yule mwanamke kunibadilisha. Nafikiri nyinyi wenyewe mnanijua.
Unaona mpaka pia appearance ya nywele sasa hivi inabadilika Pemba.
Yes, umeona sasa hivi nakula kokoto. Si unaliona linazingatiwa.
Sasa kuna mtu anatamani hapa amsikie Pemba Boy akimsifia mwanamke wake kwa lugha ya Kiingereza.
Sijakuelewa.
Kuna mtu anatamani kumsikia Pemba Boy akimsifia mwanamke wake kwa lugha ya Kiingereza.
Tishu jamani, natoka na
Kwa lugha ya Kiingereza tumsifie mkeo. Cawinna yupo atamsaidia. Kuna Cawinna, kuna Majidi kasoma Kinjagate.
wewe ulikuwa unaniambia mimi sijasoma. Alikuwa ananiambia mimi sijasoma.
Yaani ngongo
Msaidie kumsifia shemeji kwa Kiingereza.
unajua hivi vitu nikisema sasa tuanze kutumia elimu zetu, kuna watu watatuogopa, watakaa mbali sana na sisi.
Ndio.
Kwa muda mwingine tujitahidi kuishi na hawa watu wa hali ya chini, si mabasi ya njano kaka.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo hata neno moja basi naomba umwambie kwamba shemeji, wewe ni mwanamke bora, asante kwa kumbadilisha Pemba Boy.
Yaani ni bado tutawatisha. Sisi tunachotaka kusema tu kwamba shemeji wetu bwana yeye we love
Basi swali la mwisho, swali la mwisho. Aba, swali dogo tu. Shemeji kwa Kiingereza anaitwaje? Shemeji kwa Kiingereza.
in law. Yeah.
Basi sema in law tunakukubali kwa kumbadilisha Pemba Boy.
In law we love you. Sisi tunampenda tu. Sisi tunampenda tu.
Ngoja Majidi aje.
Unaweza kuelezea namna gani amembadilisha?
Ngoja Majidi aje. Alafu Pemba
Naomba niwaletee msukule wangu, shawa wangu, aje yeye ajitahidi jitahidi. Huyu katika watu ambao wanapataga shida sana wakisafiri, huyu ni huyu mdogo wangu. Huyu ndio anaweza kuwasilishia mimi elimu yangu. Mdogo wangu unaendaga sana Dubai mara nyingi, hebu waambie ukifika dukani Dubai huaga unawapaga nani aongee na wale Waarabu. Kiarabu mpaka Kiingereza.
Ndugu yangu kabisa. Kwa anaweza akamaliza.
Unajua mtoto anichukulia unaniweza wewe?
Maliza, maliza, maliza.
Majidi naomba msaidie kusema kwamba Pemba Boy tunakupongeza umeoa kwa lugha ya Kiingereza.
Nimeshawaambia kabisa kwamba huyu elimu yake ni ndogo. Akienda tuko nje, mimi ndo nawaga na msaidia kuongea kidogo kuweza kubagain zile bei na nini kuwaletea mzigo. Kwa hiyo kabisa msimlazimishe ongea Kiingereza, mtamchanganya.
Okay, sawa. Majidi, Majidi sisi tunafahamu unauza simu na leo mwanao yuko hapa, tungetegemea jambo lolote, pengine una lolote la kumwambia. Na iPhone 17 uzuri zimetoka hata wiki mbili hazijamaliza mtihani.
17 umebeba sio?
Kaokota, ameokota.
iPhone 17 umebeba ndugu yangu.
Kaokota.
Nitakuletea Jumaa ngapi? Jumatano.
Wewe ni mjinga wewe, unasemaje hivyo?
Nitawaita waandishi wa habari.
Sema tuna ipo tunampa.
Jumatano nitampa. Yaani ndio sema kitu ambacho kipo sahihi.
Ipo.
Hii ni ahadi Pemba, umesikia ahadi?
Hiyo imeisha, huyo shemeji yangu. Niongopee.
Cawinna ahadi yako.
Mimi nachoomba tu mmalize shughuli mpaka mwisho. Kwa sababu kinachoenda kufanyika humo ndani nataka nimuonyeshe mtoto jeuri ya hela yangu, alafu nimwachie deni kwa sababu jambo langu linalokuja huyu atapata tabu.
Cawinna.
Jamani, mimi sipendi kuonekana tajiri, mtanigombanisha. Alafu sasa hivi tupo katika za kuteteleka kiuchumi na nini, kuna watu tutakuja kukabana jamani.
Bwana harusi katumia milioni 14.
Hii ni gharama, hii ni gharama. Naweza tu nionyeshe tu saa. Naweza kuelezea vitu vyote nilivyovaa leo. Ni tu
Saa ni Navi Force kama ya kwangu by the way, hongera.
sio kama yako mpumbavu, angalia hii wewe. Umechanganyikiwa? Kasamalu wewe ni chizi. Ufanishe takataka yako maplastiki yao kianusa ananuka mpira huyu. Haya, taa inawaka jamani, taa inawaka.
Si brand tofauti. Brand tofauti.
Taa inawaka. Unanichanganya.
Sawa, Majidi kwako, outfit yako maybe ime cost shilingi ngapi?
Mimi na designer wangu ambaye ni brother wangu.
Huyu mdogo wangu hii suti yake ya leo tu imekosti 800,000, 800,000 tu.
Designer. Kwa hiyo sasa kuongea sana.
Kitu ambacho tunajua kutoka kwako ni kwamba sio mwongeaji, ila kwenye mitandao una fujo sana. Ni mtu ambaye mwenye aibu sana.
Kweli kabisa kama wewe.
Mimi ni aibu sasa.
Unaibu kinoma mshika. Ushakuonekana wewe.
Mimi sasa mganga wangu sio tapeli, kasema usionekane.
Niambie ndugu yangu.
Shwari.
Alhamdulillah.
Bana, mmoja katika harusi ya ndugu yako Pemba.
Ya, mwanangu familia kabisa akanialika, nikasema lazima nitanunua suti kwa ajili ya ndugu yangu. Nimekuja kumsupport kama TikTok ambayo tumetoka kitambo. Malegend ambao TikTok tangia inaanza mpaka sasa hivi tupo kwenye game na tunapambana.
Ushauri gani ambao umempa Pemba kuhusu ndoa?
So hilo gumu sana, sema hata kumshauri ndugu yangu kitu kimoja. Atulie kwenye ndoa. Ndoa ni jambo zuri sana, jambo la heri. Kwa hiyo bila atulie kwenye ndoa yake, amheshimu mke wake, apende familia yake. Hayo tu.
Moja swali kubwa, mke wako yuko wapi?
Kwenye mitandao ya kijamii wanauliza hivi.
Mbona swali gumu kaka? Swali gumu sana kaka.
Sababu kuna video ambayo inamuonesha mrembo mweupe mzuri, watu wakawa wanauliza pengine, na hii itakuwa ni hii, hata anayesikiliza hapa mtu sitoweza kuikata licha kuwa Majidi ni mwanangu, ila itabidi watu wajue ukweli. Shemeji yuko wapi ama ndoa ili alikuwa mke wako?
Mke wangu tumetalakiana.
Talaka ngapi?
Serious. Sasa hiyo huwezi kusema kwa public yani.
Lakini uwezekano wa kumrudia upo.
Hapana, sitoweza.
Shida ilikuwa ni nini?
Yaani shote unajua sisi kama vijana tuna hatoi kwa ajili ya kujifurahisha sisi nafsi zetu na mioyo yetu. Sisi tuna wazazi, hata mwanangu na mzazi, unaelewa? So tunaoa kwa ajili mke wangu aje kumtunza familia yangu. So naoa, so imradi nione nifurahishe moyo wangu, nikimwona mke wangu nafurahi, lakini mtu unaoa imradi mkeo aje kuitunza familia yako. Ushaelewa ndugu yangu? Kwa ndo hivyo.
So kuna namna alikuwa heshimu familia yako pengine?
Unajua kitu ambacho wengi wakijui. Mimi mwanamke hata akiwa mzuri kiasi gani, lakini respect kwa mamangu mzazi. Umeelewa? So kuna vitu ambavyo vimetokea akumheshimu mkwe, sawa mzuri mashallah, Latifa mashallah mzuri, lakini heshima kwa mamangu mzazi hiyo, yani ukimkosea mamangu nimekosea hata mimi mwenyewe. Usiwezi kuwa na wewe ndio mamangu upo naye sawa. Ushaelewa kaka? Kwa ni shoti, yani shoti issue za familia. Mimi naye hatuna matatizo, tunaongea fresh na tunacheka, lakini issue tu za familia zetu hazipo sawa. Hivyo.
Pengine angekufuata angeomba yaishe Majidi, mke wako mrejeane, angemwomba mama msamaha. Milango ilikuwa iko wazi.
Hapana, mimi siwezi, yani mamangu yupo razi, yaani kama mamangu yupo razi na mimi nitafanya hilo jambo. So kama jamaa nimeoa, mamangu alilizia nikaoa. Kwa hiyo nimeacha mamangu mpaka yani niseme lizaa nao mzazi wangu. Kwa sababu mama ndio ni Mungu wa pili duniani. Si unaelewa?
Sawa. Bana, tuko na Famito, ni moja ya wafanyakazi wa Oilcom. Brother, ni aje?
Kama kaa vipi ndugu yangu?
Uko poa?
Poa, alhamdulillah.
Huyu ni ndugu yako mdogo wako?
Ndugu yangu, familia moja.
Okay, familia moja Oilcom. Hongereni pia kwa huduma bora sana ambazo Oilcom mmekuwa nazo hivi karibuni.
Asante sana, karibuni, karibuni sana na nawakaribisha kwa mafuta bora mazuri na huduma nzuri kabisa. Karibuni.
Moja sifa moja kubwa ambayo rafiki yangu aliniambia hapa, ukienda Oilcom anakuambia kabisa don't worry, ziko option tofauti tofauti. Unaweza ukalipa kwa simu, cash, lakini kitu ambacho ni kikubwa zaidi wanakusisitiza vile uchukue receipt yako.
Ya kabisa. Maana kuna
Hongereni bwana, mnachangia kwenye ukuaji wa pato la taifa.
Karibuni sana, na tuna huduma nyingine ya kadi. Na tunatumia kadi za Oilcom mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana kwa huduma nzuri. Tunawakaribisha wote.
Tajiri yangu hapa kwa Watanzania wote ambao wanafurahia huduma za Oilcom, na jambo gani la kuambia?
Mmepoa matajiri, mmepoa,
Wanaona kama nani ni tajiri wa timu gani unaongea sana.
imeisha hiyo.
Gharib.
Wenyewe wanaopata huduma za Oilcom wenyewe wanaelewa huduma kabisa,
Mambo yamenyoka. Nashukuru sana tajiri.
Karibu sana, karibu sana. Asante.